Alafu nini, kuna wewe, alafu pia ile ngoma yako Sitaki kwa the previous album.
Kwa Jango Filo.
Nili feel unapokio the religious bear, 'cause ni wewe tu, ni wewe tu.
Yeah.
So the first time nasikia ni wewe tu, nashindwa ira yako ni imeokoka jo.
Najua hiyo bwana.
Alafu Octo, niko like ira hii ina replace Yesu na Octo. So hauogopagi canceliwa? 'Cause that's one of the things ile rappers huogopa jo.
Bro, sijui kama uliwatch interview ya Kanye, you can't cancel us.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yani nataka niambie kila mse. Mimi I think kwa marapa wote of my generation ama artist hadi saa hii hakuna mse ameibashiwa ama amekuwa na noma zenye wasee wajuagi hata natoka gaje kama mimi.
Yeah. Yeah.
Na hakuna mse wenye wanakuwaga sideline.
Yeah, yeah.
Mimi sikuwagi kwa industry, sikuwagi kwa any group of this industry, sikuwagi kwa hizo talks juu zinakuwaga ni wase tu kurabia na mgongo za ufala.
Mm, mm. Mm. Yeah. Yeah.
Hakuna wase wana build.
Yeah.
Ukiambia wase tu build hivi maze tu twendeni tubai mashake basi huko Busia.
Mm. Mm.
Ai. Sasa nataka kuendesha Range huko post Instagram. Mimi nataka kubai shamba Busia.
Mm, mm.
We can't have a conversation.
Mm. Yeah.
But kitu realize na religion pia ilikuwa one of the biggest thing after traveling to kwenda two places sioni ma church.
Yeah. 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 Kwanza Iceland jo kunaga church kabisa.
Kuna nilikuwa like kaa mbili.
Iceland nakwagati 99% atheist, 1% Christian.
Yeah.
1%.
1%.
For every 100 motherfuckers, there's only one Bible.
Yeah.
Like, shit.
So na mimi ni msee nimegrow church.
Mm.
Mimi nilikuwa mkatho, nimefundisha catechism.
Mm. Mm.
So si ati sijui Bible, nikisoma Bible nilisomaga Bible. Na hii ina go back to my teacher wa literature, alikuwa ananiambia, oh, you read a Bible sometimes you don't have to read it na uoga ile, ni Bible.
Mm.
Nilisoma ka storybook.
Yeah.
Yeah. It's like one of the best selling storybooks.
Yeah.
Na iko na too many metaphors zenye hatu understand na iko corrupt because they according to religion the first Bible si ya Walami, iko Ethiopia mahali.
Mm, mm. Yeah. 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 Yeah.
Na tuko raised design tusemege tu yes, hatukuwa raised ku question.
Yeah.
Na hiyo ndo tena na go back to madhe yangu, ananiambia mazo unauliza everything, always question everything. When people are too nice you question, when people are mean you question, when you don't understand you question, including us.
Mm, mm, mm. Yeah. Yeah.
Ukiona kila siku nakula nyama hapa, unafaa ujiulize, hey, mbona unakula nyama kila siku?
Mm, mm.
Ujui labda tuko na mang'ombe ama tuko na do ama tunakulaga nyama ya paka hapa na tujui.
Yeah. Mm. Mm.
You have to question this stuff. Na anytime nilikuwa nikiquestion religion, by default unakuwaga devil worshipper.
Yeah.
Yeah, hiyo ndio mentality tumegrow nayo hapa hivi.
Mm, mm. Mm.
Na mi venye najua church, nimeomba nini, nikaanza tu kuunderstand. First sijai understand hii kitu ati Yesu ni mlami.
Mm, mm.
Hata Bible wise, for leo Bible kuna place ana fall kama the closest akwe Arabic ama akwe Mwafreeka.
Mm, mm. Yeah. Yeah.
Aya, question hiyo wasaka nianze mimi ni Illuminati.
Mm. Yeah, nakumbuka kuna hiyo period hiyo.
Yeah, when devil worship nini.
Mm, mm.
So religion na kubelieve are two different things. Me, I'm not religious, but I believe in a higher power.
Yeah.
Naweza kwa madhe yangu, huyo ndo msina believe sahi ni higher power. Juu simuoni, but na feel shadow yake imekuwa ikini guide.
Yeah, yeah. Yeah. Mm, mm.
But wezi niambia sahi inafaa naonaga naenda ocha napata dana wangu mazee amenil pale amepiga nyingwon kwa picha ya mlami fulani.
Mm.
No mlami yako na watu wanane nimeenda hadi kwake London.
Mm.
Hiyo ndio kitu watu wajuagi.
Eh.
Nimeenda kwa huyo mlami, huyo Yesu ako kwa picha zote hivi.
Kale kamlamika Yesu, kale ka actor. Eh.
Ako na watu 8.
Anaondoana tu.
Anaishi London man. Na shosho wangu ako Nyasaye. Uzi Nyasaye, huyu ni actor. Huyu mlami ni actor mazee. So wewe niambie level gani tuko brainwashed to that point.
Eh. Mm.
Hata kuchange names yenye na nilienda kutry kuchange jina yangu ya Henry, kuitoa.
Najua. Yeah. Yeah.
Hapo nayo wazo akaniambia why you taking your name off? What did you do?
Mm, mm.
Nikamwambia mimi si Henry, but I don't know who Henry is.
Yeah.
Na buda wangu alikuwa brainwashed.
Yeah.
Akanibaptize akaniita hivi.
Mm, mm.
Mimi naitwa Onyango Hanga Don.
Yeah.
Na ndio nataka kwa pepa zangu zote.
Yeah. Yeah.
You on some Kanye shit.
Yeah.
Fuck y'all niggas. Yeah. Nah. Okay, I understand what you mean. Like, I totally get it.
Yeah. Juu man
Yeah.
But
unaenda place unajiintroduce Henry.
Zaka naongea nana jina ya Kilami. Wewe naga jina
Waona? Mimi hadi watoto wangu sasa nasema hakuna mtu ananemiwa hizi majina. Juu hadi nilikuwa nasema man ni mtoto wangu Tracy na hata sijui Tracy ni nini.
hata nini? Yeah. Hivi nini mtoi pia unajua naga jina ya Kilami?
Unaona?
yeah.
'Cause jina Taraji si ya Kilami.
Yeah, but it's
Bana nikasema so from second born wangu hawanaga jina za Kilami.
Yeah. Yeah.
yeah.
Nikasema mimi mazee nataka tu msanii explain ni understand. Hakuna hata Uncle wangu ni padri.
Yeah.
Yeah, wakato mazee alienda kasoma theology, lana ni padri, ako na parish.
Yeah.
But si ukachini namwambia, "Nigga, tell me about this stuff. Huyu msee ni nani?
Yeah.
Juu inafaa tumjue na anatoka wapi." Inafaa question. Juu before Christianity.
Yeah, which nakwambia, to me naifind ikiwa commendable because mujuaga like the average Kenyan artist lazima aseme, "Oh, God this, God that," because bila hiyo itakuwa watu wanakucancel.
Yeah. Wasee wana kucancel.
So kuona ninja kawe huko hapo na ujali, 'cause hiyo ni wewe tu.
Yeah, wasee wana kucancel. Yeah, wewe juu wewe tu ilikuwa venye msee Bible inasema, sasa kiuliza Bible inasema made in the same likeness of God. So venye wasa usema, "Oh my God." Naambia wasa wakiniona wanasema, "Oh my God. Mimi ni God maze, ni mimi."
Ni wewe tu.
Nikitokea place usikie, "Oh my God, actor."
Ninja ile ni mama ni wewe tu, Okto ni wewe tu. Yani like, yeah, ni nini? Hizi ni za obvious. Hiyo time hivyo kuna hii ngoma alidu, kuna ngoma umedu na nini? Juu ya weed. Inaitwa na msanii anaitwa Freeman.
Freeman anatoka Udhumo maze, one of the dopest artists like
Sasa hiyo time sasa nataka kuimagine maanko zako wasikize hiyo ngoma, alafu sikie hiyo Freeman wako, ah, machache nyasore, macha osoto njaga.
yeah. So unajua hiyo ndo maana pia napushigi hiyo element ya wasodhani mazee mi ni like dope head.
Omadha njaga. Yeah.
Like mi nimeanza kuvuta nduku for the first time nilishika mita yangu. Na hiyo ni msee alikuwa oboy wetu mwenye tulikuwa tunamfanyia works mtaani. Hiyo ndo yeye ndo alinipiga hiyo. Avutagi na ana move kilos.
Yeah.
Yeah, but aliniambia mazee usaivuta kama una do.
Yeah.
Usaivuta juu msee anakupea. Juu venye drug work tulikuwa tukienda places wasee hawezi buy, tunawapea, tunawatease, tunawaget excited.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ambia from tomorrow lakini utakuwa na buy. So tunawaget high for leo for free. So number one, usiaivuta nduku for free.
Yeah. Yeah.
Two, usiaivuta nduku kama unajua huwezi buy. The first time nilivuta nduku nilikuwa na 1 million shillings kwa account.
Yeah. Kwa account.
Na sijaivuta ati twende studio tuvutagi studio, ati twende studio tuvute, ati tuvute na maclick. Inakuwaga, inafaa nalalaga 10. Sema ni 10. Acha ni seti. Na nakula na kiko. Kibadu.
Sa nikwambia kuna nini, kuna Instagram ulipost either early this year ama last, mpaka nika comment na kijaka. Raiko imeseti weed mo mpaka nika enjoy.
Na sinia.
Hey, soto nya sore. Wacha kuna ile kwa kijaka inakuwaga like so condescending. Nyasore, njaga.
Njaga, mataja njaga.
Yeah.
So nilifind
So na ni conversation unapata wase kasa hii Okoth RIP MP wetu.
yeah, one of the best.
One of the best guys mazee na meet nilikuwa naweza mkolata midnight mazee, kuna keja anachomeka Kibich ananiambia yeye niambie venye tunaweza react nini. Sasa hiyo huwezi call MP, kuna MP unaweza call tu hivi.
Yeah, hata bro wake.
Ngori jo. So hiyo time alikuwa msick mazee, alikuwa anatumia medical marijuana kutreatiwa na alitake motion hadi parliament.
Yeah, wheat. Yeah.
Juu mimi naambia gasa sasa wasa wana abuse drugs, sasa wasa wana abuse weed, but waki legalize alafu wai control. Kujuka sasa hii nilikuwa DC haiko legalized but it's not criminalized.
Yeah. Yeah.
So kuna amount huwezi ufai kuwa nayo, but unaweza kuwa na joint mbili.
Yeah.
Na unaweza vuta nje kila mahali. Unaweza nenda kuvuta kwanza nje ya White House tu to prove upon like I'm that nigga man.
Yeah.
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 Wazee like, nakumbuka juzi hapo kuna time tulienda hapa nikaseti nduku.
Oh.
Na iduigi deliberately siko that mini pothead.
Yeah.
Ni juu nataka hiyo conversation waso I have. So tuko hapa hivi ma VIP hizi tu zetu ka gig tu fulani sita mention.
Yeah, yeah.
La fulani hapa tumekaa nikaseti.
Imoke.
Kali alikuwa hadi huko. Anasema, jua alikuwa jua akaniambia, buda lakini wewe unakuwa gaza. Jua anajua mimi ni mstupid. Nikamwambia jua unachapa gai kuta. Piga kitu. So nimeseti tuko VIP.
Eh.
Napiga napiga. Boy wetu fulani akakama hapo sama organizer. Boy tu mbigi pia kwa hizi industry, sitaki kummention. Ati mazee, this is so disrespectful. We have clients here. Kuna Safaricom, kuna nini, kuna nini.
Clients wenyewe usmoke pia.
Unaona, you can't do this stuff here. Nikamwambia buda kwanza wewe ni nani man? We Burna Boy nimemwona huko akikama akivuta nduku kila mahali. Umaiambia Burna Boy asivute nduku? Ama rasta wote wanakuja hapa wanapiga show wanavuta nduku kila mahali. Je, maembe avute nduku. Nikilaunch album Alchemist kulikuwa na magova na niliseti nduku on stage. Sikushiko. Wewe umepata wapi balls? Memaza work too hard to be able to smoke here.
Yeah.
Yeah, so rudi venye umekam.
Alikuwa ameweka hiyo VIP, niangalia hivi, kina uchungu. Jana anavuta ya hai, mwambia hapo nakula nduku yangu.
Mm.
Yeah.
Na stoki hapa pia ita polisi.
Yes, unajua ndio ule uzuri independence.
So maju unapata wengine ma foreign wakuja hapa, man wanakuwa allowed to do anything.
Mm.
Yes.
Anything they can do, any type of drug in public.
Mm.
But wewe huwezi smoke place private VIP
Mm. Mm.
In your own country.
in my own country. Naambia wewe unatubeba ufala. Nikamwambia ndase tu aende do. So unapata wasekao, so inaend up either wanakulock, unapata ga juu najua huyu client ati nitakufungia. Hiyo ndo nimerealize na wasanii wa Kenya, they are slave to the corporate, man.
Yeah.
Mm.
Kuna hiyo element.
Ni sad wase wakimadwa waongeagi ati I'm protecting my brand. Unapata kuna kitu negative ina happen kwa society waongei, but hata boy wangu wenye tumeongea naye hapa venye alienda commit na ama politician, anamwambia buda hizi ni gani mazee, lazima mkisasi hivi ba. Ni sad juu ukishafika hiyo stage yenye umsa anakutafuta. Like mimi ndo inakuwa mentality yangu, umsa ni need. Sim need.
Yeah.
Ana need clientele yangu, ana need fan base yangu. Siku need we come unimeet mtaani.
Yeah.